Inashuka shule moja hapa wapi? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Wale ambao hamjapata kwenda kwa siku hizi mbili tatu, leo ukitoka hapa fanya kama umepotea. Ukitoka hapa fanya kama umefanya nini? Umepotea. Tunajenga pale pale hospitali ya wilaya mtambo unaitwa oxidation plant. Nipigie makofi mimi. Kama mnaweka nukuu vizuri na kumbukumbu vizuri, leo ukimpeleka mgonjwa wako hospitali akitaka huduma ya gesi ataletewa pale mtungi kama anakwenda kuzamia. Naogopa? Naogopa? Tunabeba ile mitungi inakuja kwa gharama kubwa, lakini ikishamalizika ile gesi ni lazima uisafirishe tena kwenda kujaza, gharama yake ni kubwa, handling yake ni very difficult. Tunaelewa vizuri eh? Lakini hata performance yake is very poor. Naongea Kiingereza nachanganya, hiyo niko mjini, naeleweka. Au sivyo? Maana kwa mjini peke yake, mjini peke yake ni shule. Yaani kule kukaa mjini peke yake ni nini? Si mnanielewa nikisema is very poor? Hapo si ndio eh? Nikisema neno labda environment, si mnaelewa? Yaani hapo nimesema mazingira kwa haraka haraka kwa lugha ya kitaalamu. CCM oye. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaenda kujenga au tunajenga sasa hivi pale oxidation plant au oxygen plant wengine wanasema. Sawa? Zaidi ya bilioni 300 zinatumika, zaidi ya milioni 300 zinatumika kwa ajili ya kujenga mtambo wa kuzalisha nini? Oxygen. Tunaelewa vizuri eh? Oxygen pale itakuwa inatoka tu kwenye pipe kama tunavyofanya maji vile au tunavyofanya umeme, sawa? Itasambazwa katika kila wodi, katika kila kitanda. Kwa hiyo mtu atakuwa anafungulia kama unamfungulia koki ya maji, unafungulia gesi, unamwekea mgonjwa. Habari ya kubeba mitungi ya gesi ndani ya finish. Hapo mtu anakuja hapa anasema na mimi naweza ubunge. Wewe unafikiri mchuzi kila mtu anaonja? Au unafikiri ugali kila mtu anaweza kupika? Au unafikiri chooni kila mtu anaweza kwenda? It's not easy like that. Sio rahisi, mimi niwaambie. Tunaelewa vizuri eh? Sio rahisi kama watu wanavyofikiria. Si walikuwepo? Walikuwepo hakuwepo? Hiyo miaka mitano kutoka huko 2020 kwenda nyuma, kwani hospitali ya wilaya ya Kinondoni haikuwepo? Mbona hakufanyika? Hawawezi. Nyie semeni kabisa, hawa nini? Nataka nisikie sauti, hawa. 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 Ingawa wengine tunawakera humu. CCM oye. Kwa ndugu zanguni, tunajenga mtambo wa kutengeneza gesi. Mitambo ile kwa mujibu wa sera, kwa mujibu wa sera ya afya inajengwa kwenye hospitali za rufaa na hospitali za kanda. Nimeeleka vizuri? Mitambo huu mtambo tunaojenga hapa Mafia unajengwa kwenye hospitali za rufaa, hospitali za kanda na hospitali za taifa pekee. Na kama mnabisha, atoke mtu hapa aende hospitali ya Kibiti akaangalie kama huo mtambo upo. Nenda hospitali ya Mkuranga kaangalie. Nenda hospitali ya Kisarawe kaangalie kama huo mtambo upo. Uko Mafia pekee. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Mmepata mpambanaji, jipigieni makofi. Hii ni kazi mlinituma. Tumeelewana ndugu zanguni? Hii kazi haiwezi kufanywa na mtu anayevaa cheni. Tunaelewana vizuri? Sisi ndani ya sheria na maadili na mafundisho ya Kiislamu, mtoto wa kiume kuvaa cheni haramu. Hii kazi itaweza na kuvaa cheni? Nyinyi mnabeba vibunge vyenu, sisi moyo. Sasa kavae cheni alafu useme unaweza kufanya hii kazi. Hii inahitaji knowledge. Inahitaji connection. Inahitaji performance. Tunaelewana vizuri eh? Wanavyo vitu hivyo? Semeni hawana. CCM oye! Dr. Samia oye! Kipanga oye! Niendelee nisiendelee? Lakini sambamba na hilo, tumefanya ukarabati.
Wa jengo la meno, mkienda pale sasa hivi tumefanya ukarabati mkubwa sana katika jengo la meno, sawa eh? Pamoja na ufungaji wa vifaa milioni 100 imetumika kwenye eneo hilo. Tumefanya ununuzi wa vifaa tiba vile vile katika zahanati yetu ya Kilindoni kwa maana ya vitanda na vitu vingine vya namna hiyo. CCM oye! Sasa niseme nisiseme? Dongo mpo? Dongo mpo? Simameni tawi la Dongo na Teleni. Haya, Dongo na Teleni mpo? Dongo na Teleni mpo? Uchungu wa mwana. CCM oye! Kaeni bwana. Ndugu zanguni, nakumbuka nilisema wakati tunaingia 2020 hapa vijiji vitano vilikuwa havina nini? Havina zahanati. Si ndio? Na kwa mujibu wa sera yetu ya afya kwamba kila kijiji kiwe na angalau zahanati moja na angalau katika kila tarafa kuwe na kituo kimoja cha nini? Cha afya. Tumeelewana vizuri eh? Sisi bahati nzuri tarafa ya kusini tuna kituo chetu pale Kegeani na tarafa ya kaskazini tuna kituo chetu wapi? Pale Kirongwe. CCM oye! Na vijiji vitano vilitakiwa vyote viwe na zahanati kutimiza vijiji vyetu 23. Niseme nisiseme? Kilindoni nguruma. Kilindoni yote kwa maana ya kata nguruma. Nyie hamna mbunge, nyie mna Simba. Mimi niwaambie, mna nani? Mimi kaka nikikaa sehemu kutengeneza hoja huchomoi. Hivyo vyote vitakavyokuwa huchomoi. Yaani niende kwa waziri, niende kwa mheshimiwa rais, bana mheshimiwa rais mna moja, mbili, tatu. Uchomoe. Asubutu mawe. CCM oye! Ndugu zanguni, tunakwenda kujenga kituo cha afya kipya katika kijiji cha Dongo. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo tutakuwa katika kata yetu ya Kilindoni. Tumeelewana vizuri eh? Katika kata ya wapi? Kilindoni. Tutakuwa na zahanati Bwejuu, tuna zahanati Kilindoni, sawa? Tuna hospitali ya wilaya ipo Kilindoni na tuna kituo cha afya kiko wapi? Dongo. Sasa utachagua wewe mwenyewe uende wapi? CCM oye! Tumeelewana vizuri eh? Kituo cha afya kitakapokamilika kitagharimu jumla ya shilingi bilioni 3. Makofi mengi kwao. Awamu ya kwanza tumepokea tayari, mzigo ushafika, mzigo ushafika kwa ajili ya ujenzi wa OPD, sawa, jengo la OPD pamoja na jengo la utawala, jumla ya shilingi milioni 250 ziko Dongo, na shughuli ishafanya nini? Na tunajenga pale pale. Ukimaliza shule unaenda kituo cha afya. Umeelewa? Huko tunakokwenda huko, kama mtaridhia, miaka mitano mingine huenda tukapata kitu kingine cha kiserikali pale kikubwa, tutakwenda kukichomeka pale. Tunataka eneo lile la nini lile la Dongo lile liwe institution area. Umeelewa? Liwe eneo kwa ajili ya shughuli za nini? Za serikali pale. Tunatanua mji wetu, sawa, watu wengi watakwenda upande ule wa kule, mji utaendelea kuwa mkubwa, mapato yatakuwa makubwa, lakini tutauchangamsha nini? Tutachangamsha kata yetu, tutachangamsha mji wetu kwa ujumla. CCM oye! CCM oye! Ndugu zanguni, kwenye eneo la afya pekee, kwenye eneo la afya pekee, jumla ya kipindi cha miaka mitano, jumla ya shilingi bilioni 2, sawa, milioni 385 na 600 zimetumika kwa ajili ya shughuli za maeneo ya afya. Nipigeni makofi mengi tafadhali. Hapa hatujazungumza habari za milioni wala laki toka tuanze, sio? Kule tulikuwa na bilioni 2.4 sekondari, bilioni 2.5 msingi, bilioni 2.3 afya. Tunakwenda B after B. Tumeelewana vizuri eh? CCM oye!